Mungu apishe mbali, ndio mfano umeoa alafu bahati mbaya imetokea ule mkeo amefariki, utafikiri unaogopa kuoa kweli? Utaishi bila mke? Chris jamani.
Usiniguse bwana.
Chris, naomba japo unipe nafasi kidogo tu, kidogo. Nina
Leo kwenye studio za Chris TV, MAMYCHU la Mrs. nipo naye. Habari yako mami?
Salamu.
Karibu sana kwenye Chris TV.
Asante.
Unaendeleaje na hali?
Kwa kweli alhamdulillah wala kuli hali.
Sema nisikuwe mchoyo wa fadhia. Nataka nikupe sifa zako. Umependeza sana mamangu.
Alhamdulillah, shukrani. Asante.
Nini unapenda kuzingatia kabisa kabla hujatoka nyumbani?
Hey. Kama kawaida napenda nitoke kabisa na hakikisha niko sawa, niko sawa kabisa.
Okay. Why? Kwa nini?
Kwa sababu kuna ile kutoka unafika barabarani mtu anakuzingua, vipi? Kola mbona iko vibaya? Vipi wewe? Mbona nguo umegeuza wewe? Kulikoni leo?
Nakuelewa.
Ah, yeah.
Na kusoma sasa. Kikawaida kabisa vitu viwili ambavyo unapenda kuvifanya kabisa asubuhi ukiamka. Ni nini na nini?
Pamoja na mambo yote huwa najikuta nikiamka asubuhi tu, nikizinduka usingizini najikuta nimesema alhamdulillah.
Yep. Okay.
Yeah. Alafu ndo najikuta tu nimetoka, si kama wale wengine wakuta wanaanza kuangalia simu. Mimi huwa najisahau kabisa, najikuta natoka mambo ya nyumbani kama mwanamke.
Yeah.
Naweza kujikuta kama size sijui saa ngapi ndo najikuta simu, ndo nakumbuka simu. Nishaga jaribu kwa kama wengine niamke niangalie, huenda kuna kitu kina labda kuna kitu kibaki kilitokea nijue, labda kuna mtu alinitafuta sikusikia, au kipi kinachojiri mitandaoni. Najikuta mimi najisahau kabisa.
Cha kwanza alhamdulillah.
Yeah.
Cha pili ni simu.
Natoka tu.
Unatoka.
Nakumbuka simu baadaye.
Oh, nakuelewa sasa. Okay, kama itakupendeza, sema nafurahi sana kwa kuwa tumepata nafasi nzuri ya kukutafuta na tumekupata kwa wakati, okay? Lakini kama itakupendeza pia, kwa sababu mimi pamoja na hawa ambao wanakuangalia, tutakuwa tuna mengi ya kufahamu kutoka kwako.
Nimefurahi.
Okay? Tunatamani pia tuyafahamu. Kama itakupendeza pia tunaomba tuifahamu historia ya maisha yako. Tunataka tufahamu jinsi ulivyokuwa. Kama itakupendeza lakini.
Kukuaje yani?
Toka ulipokuwa mdogo mpaka jinsi ulivyofikia. Wewe ni mzaliwa wapi? Umetoka katika familia gani? Wewe ni mtoto wa ngapi kwenye familia ya watoto wangapi? Hayo yote. Tuanzie, wewe ni mzaliwa wapi? Tuanzie hapo alafu tuendelee. Tuendelee na mambo mengine.
Mimi ni mzaliwa wa Rumonge, barabara ya pili, juu ya soko baharini, chini ya kwa Sinzingayo barabara ya gari.
Okay. Okay. Nakuelewa sasa.
Ni mtoto wa nne, ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto watano.
Okay.
Nipo katikati ya wanaume wawili, ila nayemfuata alifariki, alafu napatwa na wa kiume, naye pia ni msanii anaitwa MC Fela.
Nakuelewa. Fela.
Yeah.
Uko hapa Rumonge.
Alikuwa Sauzi miaka nyuma kina ishakuja.
Umetoka kwenye familia gani?
Nimetokea kwenye familia yenye upendo ya kimaskini, ila si kivile nisiji kukufuru, lakini yenye upendo, yenye mapenzi, yenye matani na yenye damu ya kupendwa na watu.
Yes. Nakuelewa. Na kusoma mama, uko vizuri.
Yeah.
Nataka nifahamu siku yako ya kwanza kabisa kujitambua kuwa unaweza kuigiza. Ilikuwaje?
Nilikuwa shule darasa la tatu.
Okay. Ndio?
Unaona kusoma masomo kwanza ya Burundi, tuachane kwanza na Tanzania au Kongo.
Yep.
Masomo ya Burundi huwa kuna wakati mkiwa kwenye mtihani unapa sijui ni ofa ile, sijui ni mtihani wa kuimba afu mnapata pointi.
Yep.
Nikaona kila mtu anaimba. Sasa kila muziki nikisema taimba hivi, nakuta mwenzangu akienda mbele anao, ila anao.
Nakuelewa.
Nikasema acha nifanye kama vile nacheza sinema. Hivyo nakumbuka niko la tu, acha nicheze ka sinema.
Okay.
Nikamuita rafiki yangu alikuwa anaitwa Sango, mtoto wa Mzee Rakana. Nikamfuata kwenye kiti chake. Nikamwambia Sango, kila muziki nikitaka kuimba wenzangu wanauimba.
Wanawai. Okay.
Kwa hiyo nataka nifanye vile naigiza kidogo tutaweza. Nasema mimi siwezi, kaambia basi utakuwa tu pale, mimi nitafaka vile sijui nilikuwa nimekosea na kuomba msamaha, alafu ile unakataa nikataka kujiua na kisu, wewe ukanisaidia.
Okay.
Tufanye tu hivyo.
Nakuelewa.
Hapo sawa. Tukafanya hivyo. Aisee, kitu kilitrendi. Tena nilijikuta nalia, nikalia kwa seti naomba msamaha, unajua.
Kikawa na vibe sana darasani.
Mwalimu akanitazama.
Ukawa serious kabisa.
No.
Mwalimu akasema Nasma guma onyene, guma onyene. Wallahi alienda la kwanza, akaingia la pili, la nne na la tano na la sita akawaita. Nakumbuka wallahi niko mbele ya kamera, sitaki kudanganya, siwezi kuongopa.
Yeah. Ndio.
Alikuja hadi direkteri wa masomo.
Wow.
Nikakirudia. Alafu mambo ya Mungu nilizidisha yale, ikazidi kunoga.
Kuja kushuhudia talent ambayo uko nayo. Wow.
Watu wakasema Nasma, wewe unaweza kaigiza, wewe unaweza kaigiza. Sikisi sasa kujua kuigiza ni nini?
Ukishakumbuka huu mwaka ulikuwa mwaka gani?
Huo mwaka alikuwa 1900, 2000, mwaka 2000.
Mwaka 2000. Sasa wengine tulikuwa tunazaliwa hapo.
Ah, pole. Hebu nipe shikamoo bwana.
Okay. Nakuelewa. Nakuelewa. Hapo kuanzia hapo ikawaje?
Ah, hiyo ikawa imeisha hivyo, nikaendelea. Na sweet sana. Nikaendelea, lakini sikuendelea kusoma naigiza, shule tu shule. Mwisho wa siku nilipofika la tano, wakasema neno linaitwa teatre.
Teatro, okay?
Sikuelewa maana yake, sijaelewa lugha hiyo ndugu yangu ya Kizungu. Baadaye ndio nilikuwa nakuja kuchukuliwa. Ile tukitoka vile nimesoma, mara nyingi walikuwa wananichukua ile tumesoma ile muda wa baada ya mchana kama vile saa 7 tumeingia shule, kuna asubuhi na wajioni. Kwa hiyo tukitoka tu recreation ile saa 9, wenzangu wanaingia, mimi mwalimu ananidaka. Twende pale, naenda kufanya mazoezi na wenzangu, nikawa mtoto sijui wa dada gani hivi na baba nini, baba anatutesa sijui nini, mambo kama hayo nakumbuka kwa kweli. Kwa hiyo nikajikuta nafanya, tukasema tutacheza teatri. Siku hiyo wakaja walimu wote.
Kuja kushuhudia wewe.
Wote.
Yeah.
Wakasema tufanye sasa mazoezi ya mwisho.
Okay.
Ilikuwa ni siku ya Alhamisi, ilikuwa siku ya Jumatano, tupumzike Alhamisi na Ijumaa, Ijumamosi teatre Rukinga.
Yeah. Okay.
Kweli nikafanya vizuri, nililiza walimu.
Wow.
Na watu walikuwa wanatazama wanapita na pale karibu ya parking pale, stand pale.
Yes.
Watu wanaku akaja kana. Nakumbuka kile nilikuwa la tano, nimeinukia kabisa, nilikuwa nishakuwa binti, ila nilikuwa sijawa msichana na sijui umenielewa.
Nakuelewa. Nakuelewa sana.
Kwa hiyo kufika ile siku pakatokea msiba, sijui nani alifariki huko, sijui daktari gani, sijui ilikuwa ni mtu gani, wakasema waache. Baada hapo hicho kitu kikaa kimefia hapo, sikuweza kwenda ili nionyeshe watu mambo yangu, ila wale wachache mashallah waliona.
Mguu wako kuingiza kwenye kundi la RFU.
Hapana, sijaanza pale. Kundi fulani.
Nataka sasa nianzie hapo hapo. Ilikuweje?
Okay. Kuna kundi fulani lilikuwepo na niliigiza kabisa na ikatoka hiyo movie.
Kwenye kundi gani hiyo?
Nilikuwa la sita, nimelisahau jina jamani, umri. Nikishakuwa na mtoto wa miaka 16 unasikia nishakuwa na umri.
Ni kweli.
Kwa hiyo ile ilitoka vizuri na nilijikuta katika watu walicheza, mimi kila mtu alipenda kile kipengele changu.
Yes.
Namng'ang'ania mwanaume na nampenda yeye hanipendi, alafu kaenda kataa kumchukua mwingine, nikaenda pale namtongoza nakataa. Hatimaye nimezirai, nikazimia kisa mapenzi.
Nakuelewa sasa.
Baada ya hapo ndo alhamdulillah nikaenda kwenye kundi la kama ni BSW ile. Baadaye sijui kwa kuaje kavurugika, akasema kini mimi nafanyaje, mbona nataka sana hiki kitu nakihitaji, nahisi kama nakijisikia sana yani.
Wow.
Ndo baadaye nikasikia kuna kundi la RFI, acha niende doka. Nikaenda pale first one akanipa mkaka anaitwa January, wanamuitaga Zanga, nicheza naye kwenye Imebaki Story.
Zanga. Nakuelewa.
Kwa hiyo sana, si mpumbavu.
Ulikuwa unamtapeli sana vitu vyake.
Sorry Zanga.
Okay.
Kwa hiyo ndo nikapewa, ni mtu ana vichekesho, kumkabili usicheke, wallahi inahitaji moyo.
Ilikuwa ni shughuli nzito. Nakuelewa.
Lakini nakuaga na tabia pamoja na usanii wote, nakuaga na tabia kumwamini Mungu na kumweka Mungu mbele.
Okay.
Wakati ananiambia Nasma, simama unacheza na huyu, kweli unaweza kuigiza? Ndio. Hauna tabia unaweza kucheka cheka, lakini kweli mimi ni mtu mwenye kupenda kucheka, lakini nikasema naweza, siwezi kucheka mimi naweza nikamkabili.
Yeah.
Wakati anuka nikasema Allah nitangulie, hivyo hivyo tena kwa sauti, Allah nitangulie. Wakati wananiambia hivi action, na mimi nikatamka bismillah.
Wow.
Wallahi namshukuru Mungu kwa hicho.
Uliperform mpaka watu wote mdomo ukabaki wazi.
Alijitahidi Zanga mpaka akasema hivi, huyu muntu yananiye kwa Kirundi.
Huyu ni wa mbele ya nani?
Kwani ilikuwa ni issue gani?
Ya kuchekesha sasa kukumbuka kile kwa vichekesho vichekesho fanya vituko ili ucheke tu, kicheko unaonekana wewe kuna siku kwa nani kwa live wewe unajikuta unacheka wewe.
Ah, yani wewe ulikuwa unakaa pale afu yeye sasa anaanza kukuchekesha.
Anafanya vituko vituko lakini kweli ukiviona ila nisifichi. Humu nilikuwa na vibrate na cheka wewe, kwa na vibrate sana.
Okay, safi. Haina noma. Tunashukuru sana mama. Okay, nataka nifahamu sini ambayo wewe hauwezi kuingiza kabisa.
Sini ambayo mimi siwezi kuigiza, ngoja kwanza, sini zote mimi naigiza huwa sibagui.
Okay.
Sibagui. Ila sini ambayo siwezi kuigiza ni kuvaa kichupi kabisa humu. Hiyo level sijaifikia, nisiseme uongo jamani.
Okay.
Yaani kulikuwa kuna niigize na kinjuga cha humu.
Sema okay, ukishapewa action, ukishapewa action u act kama malaya.
Heri nikate upara.
Hiyo inaweza kuwa ni mazoezi sana kwako.
Hapana. Yaani katika kipaji, hiki kitu japo anasema sijui usanii haramu. Hiki kitu bora nimebarikiwa sana.
Nakuelewa.
Na akti kabisa, ila tuna hiyo nguo tu hivyo nivae na nani fulani kidogo hivi.
Ah.
Kwanza tumbo lenyewe lilikuwa tunakuweka juu sasa.
Hauwezi kabisa kufanya hivyo.
Hiyo level sijafikia.
Nakuelewa. Ni vitu gani ambavyo hauwezi kuvifanya kabisa kwenye maisha yako hata upewe mpunga kiasi gani?
Vitu gani
Ambavyo hauwezi kuvifanya kabisa kwenye maisha yako hata upewe pesa kiasi gani?
kwenye maisha yangu?
Yes.
Jamani, jamani, kuwa
Kuua.
Mungu anistiri.
Okay?
Nasma, chukua hii pesa. Ule si rafiki yako, naomba nenda milioni 10 hapa.
Yes.
Hiki kidogo tu kibati kwa kata basi kwenye chakula, kwenye chombo cha maji, sijui tu labda wanaweka kwenye dumu, ndoo, labda maji kwenye friji dumbukiza mle. Akinywa tu ameondoka, mimi milioni 10 hizi. Tajikuta nafumuka jasho na nitaanza kutetemeka. Yaani kwanza anaweza akajua, yaani niko
Kumwaga damu ni shughuli nzito.
sana.
Hawezi kabisa kufanya hivyo.
Alafu kuiba sasa. Mimi ni muoga sana, na hapa nilipo nimebarikiwa kituo, kuna mtoto anajitokeza na niwekee hii pesa. Siku kadhaa nakuja kuchukua, wallahi ataikuta vile vile.
Yes. Na ni mwaminifu sana.
Hicho kitu namshukuru Mungu, naokopa sana mali ya mtu.
Safi. Nakuelewa. Watu wa aina gani, wenye tabia gani ambao hawezi kushare kabisa mambo yako?
Watu aina gani, wenye tabia gani ambao tuwezi kushare kwenye maisha?
Ambao hawezi kushare kwenye mambo yako yote, yani hawezi kuwashirikisha kwenye mambo yako.
Mambo yangu yote, muongo, mnafiki.
Why, kwa nini hawezi kuwashirikisha watu?
Alafu bado sijamaliza. Alafu kuna mwanamke. Mimi nakuaga sere sere sana na wanaume. Ndio maana naitwa mimi Malaila, nashukuru.
Wow, watu wanakuita hivyo?
Ila ina shida. Kwa hiyo mnafiki, muongo, na mwanamke kama si mama au dada yangu au mdogo wangu yule wa kike. Mtu wa pembeni ni vigumu, labda kwenye mambo ya sanaa. Nayo mambo ya sanaa sana huwa naongea na mdada fulani hivi anaitwa Amida.
Amida, yes. Tulikuwa naye hapa siku zilizoishi. Yes.
Wow.
Okay. Alikusifia sana. Kwa hiyo wanafiki, waongo, wewe hawezi kushare mambo yako kabisa na.
Wanakuharibishia taswira yako. Yaani ni kama tu kwanza wanakurudisha nyuma, badala ya kupiga hatua mbili mbele unapiga sita nyuma.
Inakuchukua muda gani kumgundua kwamba vile unaishi na mnafiki?
Nina tabia ya kuigiza hata kama sipo kwenye kazi ya kuigiza. Na kuchunguza, najikuta kama huyu mtu mbona kama vile amenikaribia. Ila ni kwa wanaume.
Mitego gani ambayo unaitegea?
Maana mimi nimeshakwambia mimi sinaga mazoea na wanawake.
Okay.
Kwa na jaribu huwa tu sijui nafanya fanyaje mpaka najua tu huyu mtu huyu, huyu.
Mitego sasa, hiyo mitego sasa ambayo nataka nifahamu.
Hapana, nitakuwa nimetoa siri.
Okay, kwa maisha yako ya kawaida kabisa, nataka nifahamu vitu ambavyo vinaweza kukufanya ukawa na hasira sana.
Vitu ambavyo vinanifanya mimi nakuwa na hasira sana.
Yeah.
Cha kwanza nilikuwa nataka kufanya kitu alafu kikafeli.
Wow.
Unasikia sijui alafu hapo hapo inakuja kauli ya marehemu baba inaniambia, mwanangu, unakumbuka nilikuwa nikiwashauri wanangu kuwa wewe ulikuwa unapanga jambo, una kabisa hili limenyooka, alafu zeni umefika tu mbele limekunja, maana yake ikimaanisha kwa limeharibika.
Yes.
Kweli wewe ni binadamu hujakamilika, utasema, utanung'unika, utachukia, utapanikia, lakini kumbuka Mungu yupo.
Yupo, yes.
Huenda kuna kitu kule mbele muona akikufai kabisa, kitamzuru mja wake, acha kuepushe. Sema sema tu alhamdulillah, insha Allah Last time nitafanikisha.
Yes. Nakuelewa.
Nafika najikuta hivyo kidogo, wallahi hasira zinapungua, alafu ni mtu nikiwa nimepanic. Nina tatizo la pressure, nafika najiwahi natumia maji.
Oh.
Kama nina kitu kitamu, kama kuna sukari mimi nalamba.
Mm. Okay, nakuelewa. Hivi ukiwa bored, vitu gani ambavyo unapenda kuvifanya?
Nikiwa bored, kwa kweli nina tabia fulani hivi, tajikuta nimepangua vitu kabatini, napanga tena, vyombo vimeoshwa mara kwa mara, natandika, natandua vitu vya makeup niko navyo ndani, nashika hiki naacha hiki, na paje ninapata tabu, nachonga wanja, maana nakuwaga na tabia ya kufanya vitu vya makeup.
Yeah. Yes. Mm. Mm.
Na natoa hapo, yote ni sio hata hasira, huo ni uvivu.
Hizo ni hasira hizo.
Sasa kitu cha kufanya kuliko kutembea, nafanya hivyo.
Nakuelewa. Mm.
Naangalia TV inakuwa chungu, natoka nachungulia barabarani kwetu huku na kule, narudi uani, naanza kuimba.
Mm. Mm. Okay. Sema kumzoea Hasma sio mchezo, wala kupewa nafasi ya kuongea naye sio jambo la kawaida. Ukishamsikia mtu anazungumza hivyo, nini unaweza kumjibu?
Mtu akisema kuwa kunizoea mimi sio kitu cha kawaida.
Mm. Yeah.
Kwa kweli kama nina zawadi nitampa, maana hajakosea.
Yes.
Mimi nina tabia kweli, mimi nina tabia marehemu baba na mama, kutania na kila mtu, kucheka na kila mtu.
Mm.
Ila si rafiki wa kila mtu, lakini na ukaribu na kila mtu, ila una mipaka.
Mm.
Na utani wangu una mipaka, na mazoea na mipaka.
Yes. Mm.
Kwanza sipendagi mtu anizoee.
Yes. Nakuelewa.
Kwa sababu kuna wakati anaweza akajikuta sasa anataka kupitiliza sasa.
Mm.
Akikutana na mtu, kumbe wewe na Nasma mna ukaribu, msanii yule sijui na nini na nini, angalia, kwa sababu nishashuhudia wazazi wengi wanagombeza watoto zao kuwa achana na Nasma, ule ishakushindikana, kwanza ishazaa, alafu tena anaigiza muziki sijui nini, unataka ile kitu iliniuma.
Mm.
Siwezi nikasema kuhusu mimi kuzaa ilikuwaje, ni siri yangu na familia yangu wanajua kilichonikuta, kilichotokea, lakini ukweli ni kuwa si kwamba nilitaka.
Mm. Mm.
Sijui niseme tu basi bahati mbaya ishie hapo.
Yeah. Nakuelewa.
Kwa hiyo nikisikia mtu anaongelea hivyo, roho huwa inaniuma, na ndio vile mtu akitaka kunijua mimi ni nani zaidi, kwani huwa nina hasira kiasi gani, aguse kwa mtoto wangu, kwa dada yangu, kwa kaka zangu, kwa ule mdogo wangu, kwa watoto wa dada, alafu zeni kwa mama yangu.
Mm. Wow. Mm.
Wallahi nishaga jigundua kumbe nina majina, sio majitu, nina mashetani. Huwa inanipanda vibaya sana.
Nakuelewa mami.
Naranguaga kesi, nitakuja kujua ilikuwaje baadaye, tumeshanyoshana.
We. Yeah.
Yaani watu Nasma ni mkali, lakini wallahi mimi ni mpole.
Wow.
Alafu ni mtu na huruma na imani na mapenzi.
Yes.
Yaani huwa najitoa muhanga, wallahi maisha yangu natoa lakini kusaidia, na kabla nasikia uchungu unateseka huko na shida umeipata, najisikia wai jamani mwenzangu. Mwisho maana naambiaga jaribu kupunguza,
Mm.
utakuja kuumia. Lakini sio mimi mwenyewe, mashallah, ni watoto wa nyumbani wote.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana ninakuwa ni mtu mwenye hasira. Ukifanya hivyo mimi najikuta mashetani yamepanda.
Nakuelewa sasa. Nakuelewa sasa, nakusoma. Okay, mimi nataka nifahamu kutoka kwako. Ulishawahi kudate na mwanaume wa kawaida tu, lakini ilibidi umuelewe kwa sababu alikuwa na pesa nyingi.
Wa kawaida kiaje?
Ni wa kawaida tu.
Oh, okay.
Lakini ule ulimkubali tu kwa sababu ya ana mtonyo.
Hapana, kwanza mimi ni muoga sana kudeti na mwanaume ambaye ana pesa.
Mm.
Nishawasoma sana tabia zao. Na kwa kuwa mimi ni rafiki wa wanaume, huwa tunapiga piga stori za kuhusu mahusiano, huwa nawasikia.
Kwao. Mm. Yes.
Nawasikia wanavyoongelea.
Yes. Nataka nifahamu kwa uchache vitu ambavyo ushawahi kujifunza kwenye maisha yako. Ni nini na nini?
Vitu ambavyo kazi au
Kwa maisha yako tu yoyote ambayo umeishi, toka umekuwa mdogo mpaka umefikia hapa, vitu ambavyo umejifunza sana ni nini na nini kwa maisha yako yote?
maisha yangu yote, kwanza nimejifunza kumwogopa binadamu.
Mm. Mm.
Kiumbe hatari sana kuliko hata mnyama.
Wow.
Mnyama unaweza kutaka kuzuru ukajikuta Mwenyezi Mungu nisaidie, nisaidie Mungu wangu, Mungu usinitupe Mungu wangu, nisaidie Rabbi, nisaidie. Mwisho unajikuta sasa umeshatoka tena kwa Mungu na kuoza kama ni paka au ni mbwa, usiniue, niache. Wanaweza kashangaa na kutazama, inakunja kona inaondoka.
Yes. Yeah.
Ila binadamu akizamiria nitakuua hata ufe. Kwanza ndio ukisema Mungu atakuwa sema aya chizi nini, anasema Mungu manake mimi simjui Mungu.
Mm.
Na unavyonyenyekea usiniue, nisamehe. Anajua mimi ndio mimi.
Mm.
Anajikuta tu amekuzuru. Kwa kwanza mimi nijifunza kumwogopa binadamu.
Yeah.
Alafu mimi kitu kingine nilichojifunza, sikufunzwa, nimefunzwa na mzazi wangu ambaye ni baba yangu. Aliniambia nisimuogopi mtu ila nimheshimu.
Wow.
Ina maana gani? Alimaanisha hivyo kuwa nikikaa hivi nikikuogopa naweza kuwa na shida nikashindwa kukwambia.
Yep. Nakuelewa.
Ehe. Maanake nishakuokopa alafu na heshima ikiwemo na asa nitafanyaje mimi namwambia, najikuta napata matatizo kwa sababu ya uoga.
Nakuelewa.
Kumbe nisikuogopi, nikuheshimu, na imani nikikuheshimu nitakuwa na kauoga fulani, lakini si sana kama ile ya kuanza kusema nikuogope tu. Ehe. Kwanza mimi ni mtu mwenye aibu japo naigiza, ila ni mtu nikiwa na shida sijui kumficha mtu. Hata hiyo ni sehemu za siri, mimi naumwa nitakwambia, hata kama sikufahamu nisaidie.
Nakuelewa.
Hata nikiwa kwenye zile siku zetu nitakwambia tu kama nishakuzoea, nakwambia tu fulani samahani. Ninunulie pedi bwana. Hali si nzuri. Siogopi kukwambia.
Nakuelewa sasa. Asma ashawahi kupigana kwa sababu ya mapenzi?
Si kwamba nilipigana, alitoka alikotoka akaja kunifanyia vurugu.
Yes.
Ndio aliingia kabisa.
Mke mwenza huyo
Sio mke mwenza.
alikuwa ni nani?
Siwezi kusema hivyo kwa sababu sijui, maana ukimuuliza mwanaume mwenyewe alikuwa akisema kuwa sio kweli, mimi na yeye basi, ona message nilizomwandikia sitaki tena kweli tu, lakini mimi ni mtu huwa nakupa muda kwanza niwe kama utajikosoa, ili baadaye nikishakupa mgongo nimekupa mgongo kweli. Kwa hiyo alivyokuja nyumbani ule mdada, bwana toka, uone mama sikukuti, hapendi hizi tabia, toka.
Nakuelewa sasa.
So ndio tena uswahili wetu.
Nakuelewa sasa.
Pale pale oni kwanza nikamkanyaga vizuri sana. Ni mtu sina nguvu, lakini kwa wakati nimepaniki.
Mashetani yana.
Na ndio maana watu wananiogopa, lakini mimi si mkorofi haki ya Mungu. Huo ndio ukweli, siwezi nikaogopa niko mbele ya kamera.
Nakuelewa. Nakusoma sasa. Sema uchawi upo.
Sana. Baba.
Nataka nifahamu kitu ambacho kiliwahi kukukuta mpaka ukaamini na kweli uchawi upo kabisa. Funguka hapo mami.
Siwezi kuogopa kufunguka kwa sababu binadamu si chochote si lolote mbele ya Mungu.
Yes.
Niliwahi kupigwa na tumbo. Hadi babako anakuona maumbile yako yote bila hata aibu.
Wow.
Niliumwa sana tumbo hadi nikaa Mkirundi bavuga kuraga kama vile natoa usia.
Wow.
Mwambie mama fulani nisamehe.
Wow.
Mama nisamehe mama.
Unatubu kabisa.
Baba misirudi, labda unichukie nizaa baba nisamehe babangu kupenda, ulipenda niendelee shule. Yaani nilitubu mpaka baba roho inakataa. Kwa hicho kipindi baba alikuwa na hasira na mimi, lakini si kivile mashallah. Baba alikuwa hapa na hapa anatawadha, anashika uzo, anaswali, anashika uzo, anaswali. Sasa nikazidiwa, ndo dadangu akashaolewa na marehemu shemeji yangu Clovis. Dada mama akampigia simu, nia ndugu yako sasa amefikia hatua ya mwisho. Na ndugu zangu kweli kwangu kutokana na moyo wangu ninavyokuaga kujitoa mwanga, wako tayari kufa na wenyewe kwa ajili yangu.
Yeah. Yes.
Akaja mbio kwamba ruhusa kazini, anafanya kazi hospitali Kirundi. Akaja mbio. Naye kwa mume wake. Nasema ni hivi na hivi na hivi, na shemeji yangu alikuwa ananipenda sana. Maana ndiye alikuwa mshikaji wake, msiri wake, yani hata akiwa na mchepuko mimi kwa dada sisemi.
Wow.
Mbona dada yangu namjua tabia? Dada, shemeji ni hivi na hivi atamngojea. Hey, wewe una hivi na hivi, nikakwambia. Ukimtight sana anataja. Kwa hiyo mimi nikasema, we hapa nimeshapaona, ni kama ni msiri.
Yeah.
Ehe. Kusikia hivyo alikuwa anataka kwenda Rugombo, ilibidi ampe mtu gari na mzigo, ambaye peleka biashara, kwa anauza mboga.
Yeah.
Kwa hiyo akaja akafika, no, alipakiza mboga kwenye gari nyingine, akarudi na gari, wakaniweka kwa ametupa address ya sehemu fulani, tukaenda karibu ya Mustakim.
Yeah.
Kuna mbaba alikuwa yuko pale, ndo akanisaidia saidia. Sijui sasa kama ile mambo ni kweli au ni uongo, ila Mungu anisamee kama nitakuwa nimekufuru. Alikuwa alitoa vitu ambavyo vilivyotoka, nikahisi kama vile nimepata afadhali. Yaani nilitolewa kitu fulani sehemu fulani. Nikasema kweli uchawi upo.
Uchawi upo.
Alafu tucheze sasa karibuni nimetolewa tolewa vitu sehemu maeneo maeneo hapa, sijui meno ya ng'ombe yani nasikia naumia nalia, nashindwa kufanya kazi, najikaza sometimes nasikia kama vile moto, kama vile mtu umesogelea moto unasikia kama vile unaungua fulani lakini haujausogelea.
Yeah.
Ila masharaka paka paka dawa kafanya vyake, hata sikuona ushirikina wake ule mbaba, kamina tu vimajivu sijui jivu fulani, kachukua majani fulani kaniwekea pale, mashallah kagusa, vimetoka sasa, sijui kama ni uongo au ni ukweli sasa, hivyo tu.
Lakini kuanzia hapo ulisikia amani kabisa.
Lakini mimi nikajua kwanza upo uchawi, kwa sababu kwa siku niliona live.
Paka walilia sana nyumbani na mimi nataka kwenda haja usiku. Baba nishindikize, waambie wenzio kushindikize baba, ni kila tulifungua mlango vile paka anasogea. Walikuwa wengi paka wanasogea. Mwisho wa siku baba akatoka, alipotoka hivi baba kuona wanasogea kaachia mlango kajibana, tukaona kimvuli cha mtu kinapita. Cha.
Ish.
Baba akasema auzubillahi minash rajim, subhanallah.
Nakuelewa.
Akarudi nyuma akachukua mshafu akasoma, ama aliugawa katikati. Sura katikati baba akasoma. Paka walirudi nyuma kufika kama vile hatua 2 3 4 5. Wallahi paka alisema we kijuga nini ni. Nilishuaga nguvu nikaanguka.
Ukaisikia kabisa paka.
Tena hiyo ilitokea hata sijaumwa hivyo vitu. Hapo ndo kwanza nikaanza kusema paka ongee. Nasikia kweli, ndo baadaye nikaja kuumwa.
Nakuelewa. Sema nashukuru sana Asma, tumezungumza kwa mengi sana, lakini na imani kwamba tumekuelewa.
Yeah.
Lakini nilikuwa nampigia mshikaji wangu, alijua kwamba nitakuwa na wewe siku ya leo. Akanambia kwamba ukiwa na Asma usikose kabisa kumuuliza hili swali. Sema ulisafiri kwenda Egypt. Na watu wa Rumonge tulitegemea kwamba hatutokuona tena. Labda kabla miaka 10, 20, 30 huko mbele tutakuona tena umerudi. Lakini haikuwa hivyo. Ilikuwa ni muda mdogo tu umetoweka, lakini muda kidogo tena tukakuona umerudi. Nataka tufahamu sababu ambazo zilisababisha wewe huwahi kurudi, au kitu ambacho kilikupeleka kule Egypt ilikuwa ni nini? Kwa uchache tu tufahamishe hapo ili tuelewe.
Nilienda tu kutafuta maisha.
Okay?
Kweli mimi nilienda kutafuta maisha.
Na ulikuwa hauna mpango kabisa kurudi sasa hivi?
Nilipofika kule kawaida tunajua tukienda ile ni nchi ya Kiarabu kama walivyoenda wenzangu wa kiume na wa kike, wa mama na wa baba. Kwa nikasema acha nikatafute maisha, nijipange. Huenda nikafanikiwa nikapata nyumba, gari, ndo usanii ukazidi kukolea kunoga.
Kuelewa na kusoma sasa.
Kwa nilipofika kule na umwa sasa magonjwa alizidi. Mimi ni mbovu asma.
Oh.
Nilidondoka nyumbani, kuna stairs. Sorry jamani, stairs, kuna escalier hivyo. Kwa nashangaa toka ningali mdogo, nimezaliwa pale, nimekuwa sijadondoka, lakini nikashangaa siku kama vile mtu amenipush.
Nakuelewa.
Ile sana geuka nyuma niangalie, nilikuwa nihisi ni mama hadi nitamkaga mama ni wiki hivyo hivyo, mama ni wiki. Nageuka sioni mtu. Nikajikuta nimebilingita mpaka uani.
Kuna escalier.
Na zipo kama ni 5 kama sio 6.
Oh my God.
Kwa mguu nikateguka umu, nikateguka na umu. Yeah. Katoka nimeenda mpaka Dar es Salaam, kuna ndugu zangu kule, ndo familia ya baba kubwa ipo kule. Nimepata matibabu, nimerudi, ila nilipofika tena huko safari yangu ya Uarabuni ukarudia. Afu na ingine tu magonjwa magonjwa.
Oh.
Nikaona jamani, wanasema mkirundi magara aruta majana.
Nakuelewa.
Nikawa kwanza nirudi afya kwanza.
Ni kweli, ni kweli. Nashukuru sana mami kwa kuwa umefika kwa wakati. Tunashukuru sana kwa machache ambayo tumefahamu kutoka kwako. Basi mimi ndio nimefungua hii show, lakini nitakupatia wewe offer unifungie hii show mami. Huo ndio utaratibu wa hapa. Okay? Sema wewe ni mwigizaji mzuri sana na unafanya poa. Mimi nataka nikupatie script alafu ucheze vizuri tu. Okay? Sema umemuelewa mshikaji. Ni handsome, yuko sawa, yuko fresh, umemuelewa kinoma. Unahitaji kabisa umtengeneze mahusiano. Okay? Kwa vigezo vyote ambavyo unavyohitaji kwa mwanaume ako navyo kijana amevieneza. Sasa tuli ya kwanza umemtongoza, amekukatalia. Tuli ya pili umemfuata, amekukatalia. Hii ndio kwa mara ya tatu sasa. Nataka nifahamu kitu ambacho utakaje kufanya. Style ambayo utakayomwendea wewe kumshawishi ili akuelewe. Na kijana mwenyewe ndio mimi hapa.
Kwa nini wewe usimweki kameramani?
Hamna, ndio mimi hapa. Hii show natakiwa uifunge kwa style hiyo. Yes. Umshawishi kabisa ili akuelewe.
Yaani mpaka akubali. Sasa ndo hanikubali kaka yangu na umsura wenyewe wa kiutu uzima. Si mtihani.
Vigezo vyote anavyo, anavieneza.
Kwanza akiwa tu tajiri mimi nishamuokopa tayari.
Utajiri hapa unaokuta nini?
Asitaki maokoto atanitesa kwenye mahusiano.
Safi, ndio huyu hapa ndo sasa upo naye live kwa mara ya tatu sasa, msawishi. Hii stage iko wazi kwa ajili yako mami.
Asante.
Okay?
Sasa hivi Chris, unavyosema kuwa hutaki kabisa kusikia neno mahusiano. Sijui ulitendwa, sijui uliumizwa sana. Chris, unajua mimi sikuelewi kabisa. Please, nione huruma. Nione huruma basi.
Sasa mimi naogopa.
Sasa unaogopa nini? Yale yameshapita, yale yameshapita. Okay, mfano lakini Chris,